Mimi cha kwanza anachopita hapa ni kuambia ongeleni, asanteni mliokubali, na nyinyi ambao mmeendelea kufunga na wathibitishia kwamba nitazilinda biashara zenu, wala hakuna mwizi atakayeiba. Mkitaka kufunga kwa mwezi sawa, wakati sisi tunaendelea kushughulikia yale mlioyapeleka. Mmenielewa ndugu zangu? Biashara sio siasa. Leo hii jioni utagundua kuna hasara imeingia. Leo hii jioni, wala usubiri kesho wala kesho kutwa. Siasa huwezi kuigundua hasara zake. Lakini kama huu ndio mchezo, Tanzania ni kubwa sana. Tanzania ina mikoa 26. Ukienda Zanzibar kote huko biashara zinafanya kazi. Ukienda hii Dar es Salaam ni kubwa mno. Hatuwezi kuishi maisha haya kila mara. Na mimi nikisema mkuu wa mkoa, hebu nije na mimi nikae dukani kwako niangalie kiwango kikubwa cha ukwepaji wa kodi unaofanyika. Nyie mtaisha hapa Kariakoo. Kwa sio kwamba mimi ni chizi, sio kwamba sina akili. Nafahamu kuna wakati mwingi risiti hamtoi, lakini sijawahi kupelekeni mahakamani. Lakini nyie muda mfupi tayari maduka yenu yamefungwa. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atatufikisha mahali pema. Kwa mimi cha kwanza nimekuja kusema asanteni sana. Na mimi ndio mkuu wa mkoa, napita huko kote kuambia waliofungua ongeleni, na hakuna mtu yoyote atakayewasumbueni. Lakini yale yote ambayo mmeyapeleka kama ni bungeni, yote yanaendelea kushughulikiwa. Sasa hebu niwaulize swali ndugu zangu. Ikitokea mambo hayo yakachukua pengine mwezi mmoja, na mimi nikasema askari wangu wote watalinda eneo hili, hakuna mtu tena kufungua duka mpaka atakaposuluhisha kwa mwezi mmoja, itakuwa sawa sio sawa? Anyie sema itakuwa sawa sio sawa? Nyie mnafikiri mimi nikiamua kutupa vikosi hapa vilinde maduka yote, kuna mtu atainama kufungua hapa? Kuna mtu atainama hapa? Mimi nikisema nianzishe vita masaa mawili hapa. Kwa hiyo lazima katika biashara tuwe na uvumilivu ambao tunaweza ukatufikisha tukaishi salama kuliko tulivyokuwa jana. Tanzania hii ni ya kwetu sote.